Akamwambia DC, ulipoenda kule Rebu ukasikiliza wananchi wamefurahi sana. Tutakuomba utaratibu huo uendelee na utembelee sana vijijini kule kwetu, usikilize wananchi na kutatua kero. Utakuwa umetusaidia sana. Na ukifanya hivyo na viongozi wengine wa serikali wataiga mtindo huo. Watu wasikilizwe, changamoto ziweze kutatuliwa. Lakini amesema Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa DC, nataka nikuhakikishie kwa niaba ya jimbo la Tarime Vijijini, kwa niaba ya wananchi wangu, ukitaka kufanya ziara Tarime Vijijini lazima upange sio chini ya wiki mbili kama unakagua miradi ya maendeleo kijiji kwa kijiji. Uongo kweli? Kazi imefanyika sana. Lakini tuwapongeze sana watendaji wote, jipigeni makofi kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Miradi ya maendeleo ambayo inafanyika, maana yake tunashirikiana. Watu walivyokaa hapo wamekaa kama ndugu, watu wa jamii moja, wanachapa kazi na tunashirikiana. Kama mapungufu yapo hapa na pale ni ya kawaida, tunarekebishana ili tuweze kusonga mbele. Nikushukuru sana serikali. Kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupendelea sana. Ndugu zangu, mvua zimenyesha sana Tanzania, karibu kila mahali. Najua tumepata madhara kule Mlito, Matongo na maeneo mengine. DC ulienda ukaona kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha, mifugo na mali zao na nyumba zimedondoka. Lakini madhara yametokea makubwa sana maeneo mengine. Mnaangalia maeneo ya Rufiji, mliona kule Manyara, angalia Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na changamoto ya mvua, angalau sisi inaweza kuwa na tope, lakini upepo ukipita unaweza kupita. Maeneo mengine hakuna mawasiliano kabisa. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais ametupa fedha na bajeti ya TARURA imeongezeka. Mvua zikikatika, maeneo yote ya makurufi yatarekebishwa. Na waheshimiwa madiwani pia wanafahamu. Zipo kata za malalamiko makubwa ya mawasiliano. Utaenda kule Nyarukoba nalalamika, kule Mlimba nalalamika, ukija hapa na Konga kwa mwenyekiti wa halmashauri kuna malalamiko, nenda Ganyange, hata njia ambayo inaenda kwangu kule Kangaliani ni mbovu sana. Watu kila wakienda sokoni wanatuma salamu kwangu. Lakini nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya barabara. Lakini vile vile ziko bajeti nyingi zimeongezeka katika sekta mbalimbali. Nachoomba watendaji wa serikali wale wa vijiji na kata, kama ambavyo mkurugenzi akipata taarifa anatupa wabunge na madiwani, tunaomba na nyinyi mkipata taarifa kutoka kwa mkurugenzi pelekeni kwa wananchi, viongozi hawa wapate wajue kuna changamoto sehemu fulani, lakini nini mpango wa serikali. Kama kuna bajeti imepangwa, viongozi hao wakijua kwenye vijiwe, kwenye misiba, kwenye sherehe, hata kwenye masoko na minada, watatusaidia kupeleka ujumbe kwamba sawa, mnalalamikia hili, lakini kwa kweli serikali imejipanga kufanya kazi kubwa sana. Mimi ni mbunge kipindi cha pili sasa. Nataka niwaambie hakuna awamu ambayo tumepata fedha nyingi za maendeleo zinaenda moja kwa moja kwenye vijiji kama hiki za Mama Samia. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais sana. Na hii inafanyika majimbo yote nchi nzima bila kujali kwamba kuna upinzani au kuna CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Na kwa kuwa kikao hiki sehemu kubwa ya viongozi wa jimbo la Tarime Vijijini mko hapa, msimamo wa mbunge wa jimbo hili, yani mimi Mwita Mwikwabe Waitara, kwanza rais ndo mama wa taifa kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi hii. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini jambo la pili, ili tusipoteze dira na mwelekeo, hii spidi ambayo Mheshimiwa Rais ameanza nayo ya kutuletea fedha za maendeleo na miradi inatekelezeka na anatusikiliza katika maeneo mbalimbali, uchaguzi wa 2025 fomu ile ya Mheshimiwa Rais Mama Samia itakapotolewa moja, sisi wote tumuunge mkono. Mpo tayari? Wanaosema Mama Samia ndio pekee aende 25 30, mikono juu. Mikono juu ya Mama Samia kumuunga mkono. Naomba tuone mikono, akina mama vigelegele, wanaume nguruma. Ngicho na wenzake wanaingia kwenye uongozi kuwa mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa. Wilaya ya Tarime haikuwa na mbunge hata mmoja. Uongo kweli? Mpigia makofi Ngicho na kamati yake ya siasa. Lakini wakati huo pia anaingia kwenye uongozi kwa mwenyekiti wa chama, hatukuwa na halmashauri hata moja, zote zilikuwa upinzani. Uongo kweli? Hivi alipokalia kiti hapa, wabunge wote wa chama gani hapa Tarime? Halmashauri za chama gani? Madiwani wote isipokuwa moja tu ya Mbogi wa chama gani? Mpe maua yake Ngicho, amefanya kazi kubwa sana.
Kazi ambayo tunafanya mimi na Mheshimiwa Kembaki na waheshimiwa madiwani na viongozi wa chama na watendaji wa serikali ni kuhakikisha kwamba ushindi ambao umeletwa na kamati ya siasa chini ya Ngicho na wenzake, amekomboa majimbo yote na halmashauri na kazi inafanyika inaonekana. Tunataka mwaka huu tumpe maua kupitia ushindi wa serikali za mitaa. Tunataka pia tumpe maua mwakani aendelee kubaki na majimbo, abaki na halmashauri na watu wa Mbogi. Maana hapa ndio wenye matope tu hapa. Kwingine kote ni clear, ili kule Mbogi ndio kuna matope. Sasa watu wa Mbogi wanatakiwa wajipange vizuri. Tupo tayari kwa support kufanya kazi nzuri sana. Kwa mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaendelea kutupa kutekeleza miradi ya maendeleo, na wananchi walishakubali kwamba kazi imefanyika. Wanawaambia nyie, lakini pia wanapiga na simu wanasema sisi tunaendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa DC, karibu sana Tarime vijijini. Sisi ndio tunakata 26, hapa mjini wanakata 8. Hata wakisoma idadi ya watu, Tarime mjini ndio wengi zaidi, na changamoto nyingi pale vijijini kuliko hapa mjini. Kuna maeneo tuna changamoto. Tutaomba baada ya semina hii upange ziara, wewe na kamati ya mwenyekiti wa chama, mwenyekiti atoe maelekezo ya kichama, wewe ya serikali, tuchape kazi ili yale maneno madogo madogo, malalamiko yaliyopo katika maeneo mbalimbali tuyatibu na kuyamaliza, lakini pia na kuwasikiliza watu wapate nafasi ya kusema.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfuata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.